Yesu asifiwe. Lakini katika Agano Jipya manabii wapo, but misingi yake ya kwanza pale inakuja kwa njia ya sheria ya neema na kweli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo tutasoma maandiko moja ili tuendelee mbele. Tutasoma kitabu cha John chapter 1 verse 17. Yohana 1:17. Yohana 1:17. Nataka mtu anisomee. Microphone iko hapo, mtu anisomee. Maana sasa tunasaidiana hapa. Mtu anisomee na tutasoma tu sote. Ni vizuri tusome sote. Acha tusome sote. Tusome sote John chapter 1 verse 17. Yohana 1 mstari wa 17. Okay, tutaanza 16 na 17. Tutasoma hiyo mistari miwili kwa pamoja. John chapter 1 verse 16 to verse 17. Nataka tusome sote kwa pamoja. Maandiko yanasemaje? And of his fullness we have all received, and grace for grace. For, hiyo ni verse 17, for the law, sasa hapa ndio the point. For the law was given through Moses, but grace and the truth came through Jesus Christ. Turudia verse 17. For the law was given through Moses, but grace and the truth came through Jesus Christ. Sasa hapa tunaona law and grace and truth. Tunaona hapo the law, sheria ilipeanwa kwa Waisraeli ili kustahimilisha ama kulinda maagano ambaye Mungu alikuwa amefanya na Abraham kwa ajili ya uzao wake. Maagano, agano la kale lililindwa chini ya sheria. Wana wa Israeli ili wadumishe, wakingojea wadumu kwa kungoja, ilibidi wapewe sheria, law, kupitia kwa mkono wa nani? Wa Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo najua utaamini, maana leo tunaongelea kuhusu hiyo leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kupitia kwa Musa, wana wa Israeli wakapewa 12 tribe of Israel. Hallelujah. Ninaposema hivyo namaanisha nini? Si kanisa lilipewa sheria. Kanisa halikupewa sheria. Unanipata?
Yes.
Kanisa halikupewa sheria. Sheria ilipewa wana wa Yakobo, kabila 12 za Waisraeli, ili zidumu kwa kungojea maagano na ahadi za Mungu juu ya Ibrahimu. Na yale maagano yalikuwa yanasiliwa na kondoo. Kwa hivyo ikabidi pakiwa na yale maagano pawe na sheria ya hawa kungojea yale maagano wayafuatilie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So agano la kale likawa kwamba linaongozwa kwa sheria. Haleluya. Kwa sheria na manabii. Agano Jipya tumeambiwa kwamba came through Jesus. Kwa hivyo tunapoongelea Jesus tunaongelea kuhusu New Testament. Tunapoongelea grace tunaongelea kuhusu Jesus. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio tunataja the church. In fact hapa ndio kunatamkwa church ilikiwa imefunuliwa vizuri church. Kule nyuma ilikuwa inaitwa ecclesia, lakini sasa hapa inatamka church. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye anatamka wa kwanza akisema, juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu. Meaning kabla yeye hapakuwa na kanisa, na kama alijenga kanisa lake, basi amepeana pia taratibu na miongozo ya kanisa lake, maana ni lake, sio la Musa. Unanipata? Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa sio la Musa. Kwa hivyo haliwezi kuongozwa na sheria za Musa, zitaongozwa na neema ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo tayari kuna maswali.
Amen.
Najua nikisema kitu kama hii najua kwamba kuna maswali. Na hiyo maswali nafaa yaweke. Bwana asifiwe sana. Kanisa linafaa kuongozwa na taratibu na mwongozo wa neema Ya Yesu Kristo.
Amen.
Maana hiyo neema ndio Yesu alileta na akasema basi nalijenga kanisa na ninawapeni neema kwa neema, neema juu ya neema. Na akasema damu yangu inamwagika kwa ajili ya agano jipya nalofanya na wewe na ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So agano jipya likafunuliwa tena. Aha. Kwa haraka, agano la kale liliashiria mauti. Agano la kale liliashiria mauti. Kuna watu wanalala hata wanipate. Sipendi hivyo kwa sababu nataka upate. Bwana asifiwe sana. Nataka uamke. Bwana asifiwe sana. Agano la kale linaashiria nini? Linaashiria nini?
Mauti.
Ah, tamka. Agano la kale linaashiria nini?
Mauti.
Linaashiria nini? Unajua ukitamka hivyo inaingia kuielewa vizuri. Agano la kale linaashiria nini?
Mauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaashiria